Au ni msikitini.
Nena nakuta wamebadilisha, yani wameweka YouTube juu.
Si watu wote watakubaliana na wewe na pamoja na kwamba ni waumini wako kwa kukusema sema, wapo wengine watakusema kwa sababu za uongo, zitakuuma.
Sasa inakuhusu YouTube YouTube channel ambayo ipo nani?
Kama kiongozi lazima uwe na courage ya kumeza hayo maneno.
Yaani unasikia Juma?
Ukiwaua wote utamtawala nani? Ukiwateka wote utamtawala nani? Itakuwaje baada ya hapo?
Hii nchi YouTube imerudi.
Nimewasha VPN ndio imekubali.
Unaweza kuwateka ukashinda uchaguzi. Baada ya kushinda uchaguzi, kila uliyemteka ana mdogo wake, ana mjomba wake, ana shangazi yake, ana kaka yake, ana ndugu yake.
Hii nchi yani wanamshauri rais. Utofauti wao na mavi ni joto. Yaani ubongo wao na mavi ni joto. Mimi nakwambia.
Baadaye nchi itakuwa kwenye uchungu ambayo itakuwa ni ngumu sana kuiganga.
Nakwambia kweli.
Amkeni. Nasema tena, this is a last wake up call. Hii ni kengele ya mwisho ya kuamsha kwamba amkeni, tutapoteza nchi. Kataa utekaji, disappearance of persons. Kwa mimi siamini kabisa kama kwa vyombo havifahamu, lakini vyombo tangu mwanzo nimesema sio vyombo, lakini kuna kakitu fulani ambako huwezi kugusa, kwa sababu kuna watu wengine wanapotekwa wanakuja wanaelezea. Kwa mfano, kuna huyo bwana aliyetekwa yule Sativa nafikiri, ambaye alipelekwa anasema mpaka Katavi, pigwa risasi, akaachwa kule mahali. Aliporudi anaelezea kabisa, nilichukuliwa Dar es Salaam nikapelekwa hapa, anaelezea. Kwa hiyo haiwezekani kwamba watekaji hawa hawafahamiki kabisa. No, wanafahamika. Lakini kwa nini hakuna desperate means za kuwapata? Why? Mtu anaweza kunijibu kwa unafiki, akanijibu asema, hey, wewe Gwajima bwana, hawa watekaji unasema wanafahamika, basi tuambie ni kina nani? Ndugu yangu, Mo alitekwa pale Korosha wakati ule. Mimi nilipiga kelele, rudisha Mo. Kama unabisha nenda kwenye YouTube, nilisema mrudisheni Mo. Na wakati ule rais alikuwa Magufuli, whether Magufuli, whether yeyote, utekaji haukubaliki anytime. Wakati kina Roma Mkatoliki wanatekwa, mimi nilipiga kelele. Wakati utekaji ulikuwa umeshamiri, nilipiga kelele tangu wakati wa Magufuli na wakati huu sikubali utekaji. Kwa mambo mema ambayo mtu anafanya anatakiwa asifiwe, kwa mambo maovu anayofanya anatakiwa akemee bila kujali yeye ni nani. Tanzania ni yetu sote. It does not belong to a single entity. It belongs to all of us. Tanzania ni yetu sote, si mali ya mtu mmoja, ni mali ya Watanzania wote. Siasa huja na kuondoka na wanasiasa huja na kuondoka, lakini Tanzania inadumu vizazi hadi vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Ndiyo maana mimi nasema kabisa kuna kikundi kanakoshughulika na utekaji, sio vyombo, sio vyombo. Mimi na hakika si vyombo. Kuna kakikundi kanakoshughulika na utekaji, na ninapoongea sasa hivi kakikundi haka kanakasirika kweli. Huyu Gwajima mbona hajatekwa yeye? Huyu Gwajima, unasikia huyu kaondoka, huyu kaondoka, yule kaondoka, watu wanakwisha nchi na tuko kimya. Msiba ukiwa kwa jirani yako, utakuwa na ujasiri wa kwenda kuandika kwenye daftari na changia. Siku utakapopatwa na msiba, huwezi fungua macho yako. Wake up. What is happening on your neighbor, it will soon happen in your house. Kinachotokea kwa jirani yako kitatokea kwako. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nasema kabisa, narudia tena, nielewe emphasis yangu. Mimi I speak a problem and I suggest a solution. Ili shida hii ishe, lazima vyombo viwe na kujitegemea fulani. Utafika wakati watu watakuwa very bitter, wanakuwa na uchungu, kunakuwa na mkusanyiko wa watu mbalimbali ambao wana uchungu kwa sababu ya A, B, C, D. Mkusanyiko wa watu pamoja ni ngumu sana kuwatibu. Kumbuka, kila kinachoanza huwa kina mwisho wake. Anything that begins has an end. Kuna siku utekaji utakoma na utakoma soon. Mimi na hakika kabisa, Mungu aliyeumba wanadamu hawezi kuruhusu mwanadamu unakuja unachukuliwa kwenye nyumba tu kama jogoo, unachukuliwa kwenye nyumba kama kondoo, unapigwa, alafu asubuhi watu wanao michirizi ya damu hiyo, balozi Polepole kaondoka. Alafu unafuatilia wapi? Mahakama haijui, polisi hawajui, kila mtu hajui amekwenda wapi, nobody knows. Jamani, haiwezi kuwa nchi. Na mimi mambo haya siyakubali kabisa. Ni mwanachama wa CCM na nitaendelea kuwa mwanachama wa CCM, na naamini kuna wanachama wengi wa CCM wenzangu ambao nao hawakubali utekaji. Kama unakubali ni wewe, lakini mimi no, sikubaliani na utekaji. Kwa hiyo ni lazima wakuu wetu wa vyombo na wasaidizi wao Walindwe ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Yeyote yule akiingia kwenye target watamuona, watakuwa na ujasiri wa kusema wewe hapana bwana, acha. Na wakisema hapana haitawaletea madhara. Simaanishi kwamba wakuu wetu wa vyombo ni waoga, no. Na mimi ni binadamu, mtu aliyeniteua nikiona anafanya jambo najua kwamba kuna consequences zake. Nitapata consequences. Na mtu wewe umelay down maisha yako yote, umetembea njia ya uongozi kuanzia kule chini, umepanda mpaka kule juu. Leo uje upewe matatizo pale juu, unashindwa. Mwanadamu ameumbwa na haya. Kwa hiyo nashauri mno, nashauri sana, na hili jambo itakuwa ndiyo tiba permanent ya utekaji na mambo mengine yanayohusiana na utekaji. Tiba ya ulinzi wa maono ni hivi hivi kwamba ili maono ya nchi yalindwe, tuwe na vyombo vya kulinda maono. Kwa mfano, mimi nilipokuwa bungeni nimezungumza sana kuhusu maono ya muda mrefu. Nikasema kwamba hakuna nchi yenye uwezo wa kuendelea kwenye miaka 10 au 15 au 20. Nyerere anaishia hapo. Anaingia Mheshimiwa Mwinyi anaendeleza ilipoishia Mwalimu. Anaingia Mheshimiwa Mkapa anaendelea pale. Anaingia Mheshimiwa Jakaya anaendelea pale. Anaingia Magufuli anaendelea pale. Anaingia Mama Samia anaendelea pale. Hizi continuation zinatupa maendeleo. Lakini lazima kuwe na maono ya taifa yaliyoandikwa. Nimesukuma bungeni mpaka kweli Mungu amesaidia tumeandika maono. Lakini shida, tutayalindaje haya maono? Yatalindwaje? Yatalindwaje haya maono? Ndiyo tumeandika kwenye makaratasi yapo. Vitu vingapi tumeviandika na havifanyii kazi? Ataingia kiongozi hafanyi yale maono. Tutajenga madaraja, tutapiga makofi. Tutajenga, tutapiga makofi. Lakini hafanyi yale maono. Ni nani wa kwenda kumwambia mheshimiwa, samahani, yale maono yetu ya wananchi huyafanyi? Hayupo. Waziri atamwambia, atafukuzwa kazi. Waziri mkuu atamwambia, waziri mkuu ni mteule wa rais. Makamu wa rais atamwambia, hawezi kumwambia. Sasa hivi vyombo sasa vya kwetu hivi vinavyokuwa na kujitegemea fulani vinakuwa pia walinzi wa maono. Wana uwezo kwa unyenyekevu kumwendea mheshimiwa rais, mheshimiwa, tumekuja kwako sisi wakuu wa vyombo, maono ya wananchi ni haya. Maono ya wananchi ni kwamba wanataka grid ya taifa ya maji. Maono ya wananchi ni kwamba wanataka kila wilaya iwe na hospitali. Maono ya wananchi ni kwamba wanataka kila barabara iwe ya lami. Maono ya wananchi wanasema kila mtoto mwenye uwezo wa kusoma chuo kikuu asome chuo kikuu. Maono ya wananchi ni kwamba asipatikane mtu wa kukaa kwenye nyumba ya majani. Maono ya wananchi ni kwamba kuwe na innovation centers, centers za uvumbuzi, wale watoto wenye vipaji maalum wawekwe pale. Unaanza kuondoka mheshimiwa, hao watakuwa ndio walinzi wa maono. Vinginevyo, bila ya hivyo, tutaandika maono kwenye vitabu ambayo hatuwezi kuyalinda. Lakini nataka kuambia, asubuhi inakuja. Narudia tena, tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Haya mambo ya utekaji na kuumiza watu, kuna siku yatakwisha, na naamini kabisa yatakwisha. Ndugu zangu, ufisadi na uharibifu wa mali za taifa. Taifa letu lina safari ya kujenga uchumi na kuinua maisha ya watu. Objective au lengo kubwa la kila taifa ni ustawi wa watu wake. Inafahamika. Lengo kubwa la kila serikali ni ustawi wa watu wake. Ufisadi msingi wake mkubwa ni choyo, ulafi, binafsi, kukosa kuwaona wengine wana thamani kuliko wewe. Na ndio maana unakuta mtu amejilimbikizia vitu. Kumekuwa na malalamiko kila mahali ya wizi wa mali, ambayo mimi huwa naepuka sana kumtaja individual, kwa sababu nikilazimika kumtaja individual huwa namtaja in details. Ndio maana nasema ili mpate ujumbe. If I am obliged to speak an individual, I have to detail the individual. Na mimi singependa sana. Lakini wizi umezidi. Tunaona kwenye mitandao tuhuma zimejaa wizi, si madini, si hiki. Tuhuma zimejaa. Na hili jambo linatakiwa kufanyiwa kazi. Ni hatari sana kwa ustawi wa taifa letu. Tumekuwa tukimsikia Polepole, Mheshimiwa Polepole akisema wazi taarifa mbalimbali za ufisadi mkubwa kwenye madini, kwenye maeneo mbalimbali ambayo mimi sitaki kuyasema. Sitaki kuyasema kwa sababu mimi